Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sasa katika Hoja Mwalimu Lwaitama, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kukutana na mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama. Tukiwa tunashirikiana naye kuibua hoja mpya, lakini kujadili zile hoja ambazo umetutumia kupitia namba yetu ya simu inayopita hapo chini ya runinga yako, kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Sibuka FM, namba yetu ni 0752353788. Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, namwalika mwalimu hapa studio ili niweze kushirikiana naye na moja kwa moja. Mwalimu, nakukaribisha tena kwa mara nyingine. Karibu sana tuweze kuzungumza masuala mbalimbali.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, Mwalimu Lwaitama ameshakaribia hapa na leo tunazungumza masuala mbalimbali, lakini tutaangalia zaidi swala zima, mtazamaji na msikilizaji, linalohusu mchakato wa kupata katiba mpya. Tayari rasimu ya kwanza imeshazinduliwa, imeshapitishwa. Kwa sasa tunachotakiwa kufanya wananchi ni kuendelea kujitokeza kutoa maoni, kusoma yale yaliyomo, ili basi tuweze kuangalia wapi panahitaji marekebisho kabla ya kwenda kwenye bunge la katiba. Lakini vile vile tunapaswa tuwe makini na tuliangalie bunge hili la katiba litakuwaje, tunataka liweje ili tuweze kupata katiba mpya, ili tuepuke kupata katiba ile ile, kwa maana ya kuwa na wabunge wale wale. Hayo yote ni mambo ambayo tutajadili ndani yake, na vile vile tutagusia swala la uchaguzi mdogo Arusha. Tumeona tarehe 14 ilikuwa Jumapili kule Arusha, marudio ya uchaguzi wa madiwani, uchaguzi ambao mara ya kwanza ulivurugika baada ya bomu kulipuka katika mkutano wa mwisho kabisa wa kufunga kampeni. Basi hayo yote tutazungumza hapa na Mwalimu Lwaitama.
Asante.
Mwalimu, karibu sana tuweze kuzungumza masuala haya muhimu kabisa kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu.
Asante sana. Nafikiri ni kweli kama ulivyosema, wiki iliyopita ile tuliacha kiporo kuhusu swala aliyouliza mtazamaji msikilizaji wetu aliyetuma ujumbe kuhusu masuala yaliyotokana na hoja Mwalimu Lwaitama ya vipindi vya nyuma huko iliyoweka mkazo na kujenga hoja nyingi kipindi kizima juu ya rasimu pale ilipokuwa imetoka na ikieleza mambo ambayo yalikuwa yanatokana na hiyo rasimu kujitokeza na mjadala uliokuwa unaanza. Lakini huo mjadala unaendelea na sasa ndio utakuwa kasi zaidi kwa sababu zile mabaraza yale ya mikoa ndio yataanza kufanya kazi na wajumbe wa tume wameshajipanga, wamejipanga kuzunguka nchi nzima wakikusanya maoni juu ya rasimu kutoka kwa mabaraza, ambayo kwa kweli mabaraza ni muhimu licha ya kwamba ilitokea mapungufu huko nyuma, lakini Jaji Warioba amesema bado tutatumia hicho tulichokipata na kuwashirikisha wananchi wetu katika kutoa maoni, na watakuwa wanataka mtu anayesema ibara fulani inapendekeza hivi, ina hii pendekezo hilo ina mapungufu fulani na anapendekeza tufanye nini, kwa sababu lengo letu katika mchakato huu pamoja na mapungufu yake tupate kitu ambacho kitatutoa hapa tulipo kiutawala, kidemokrasia, kiushirikishwaji wa wananchi katika kufuatilia mambo yao, katika kujiongoza wenyewe. Maanake ni watu huru hawa, wametengeneza taratibu tu za kuweka hapa kikao hiki, hapa serikali hii, hapa polisi, hapa nini, lakini lengo ni kwamba wananchi wajitawale. Tangu 61, 62, watu wanajitawala. Kwa hiyo wanaboresha tu kujitawala kwa utaratibu, unaona, kwa sababu hawa ni watu huru, na ndio maana wanataka kutengeneza sasa muafaka mwingine. Yani mwafaka wa uliojiweka kwenye katiba ya 77, watu wanapitishwa kwenye mchakato kusudi wawe na mwafaka mwingine wa miaka ya 2000 na kuendelea. Ndio maana watu wengi na Mheshimiwa Jaji Warioba na wenzake wamejitahidi kwamba wote tunajua, wengine tunatoka kwenye vyama mbalimbali, wenye tunaushabikia vyama fulani, lakini tujizuie kufikiria mchakato huu ni kuhusu Chama chako cha leo, kwa sababu miaka 50 ijayo huwezi kujua wajukuu zako watakuwa kwenye chama gani. Kwa hiyo ukijifikiria tu, yani katiba ukiifikiria tu kwa matatizo ya sasa hivi utapotea, yani kwa sababu miaka 100 ijayo unaweza kukuta hii katiba bado inahitajiwa. Hii katiba tuliyokuwa nayo imekaa muda mrefu. Kwa hiyo kama wale walioitengeneza wangekuwa wanafikiria kesho na kesho kutwa na uchaguzi wa baada ya miaka 2, tutakuwa kila maana tunatumia hela mabilioni yote haya kutengeneza katiba kila wakati. Hapana, tunataka kutengeneza katiba bila kuyumbishwa na mambo ya sasa hivi. Yani tufikirie juu ya miaka 100 mbele, miaka 50 ijayo, miaka 200 ijayo. Tunataka kujitawala vipi? Tutawezaje kuboresha jinsi tunavyojitawala? Kwa sababu kumbuka ni tunajitawala. Kwa hiyo kuna maswali yaliulizwa, kwa mfano masuala yanaendelea kuulizwa juu ya ni kiwango gani tuliozoea utaratibu ulio kwenye katiba ya sasa wa rais kuteua karibu kila kitu. Yaani rais anateua madaraka, lakini madaraka maana yake ni uteuzi.
Unamaanisha madaraka ya rais.
Mara nyingi watu wanapozungumza juu ya madaraka ya rais wanazungumza juu ya uteuzi, sio bana? Kwa sababu rais huwa hafanyi mambo yote, anateua watu ambao ndio wanafanya mambo kwa niaba yake, sio bana? Okay. Sasa anateua wakuu wa mashirika, anateua wakuu wa mikoa, anateua wakuu wa wilaya, anateua wakurugenzi, anateua makatibu wakuu, anateua wakurugenzi kwenye mawizara na yani kwa sasa hivi yani rais anateua majaji, anateua yani anateua. Sasa jinsi kuendesha nchi kunavyozidi kuwa kwenye changamoto nyingi, jinsi Watanzania wenyewe wanavyozidi kuwa wasomi mno, wajanja mno, wenye ueledi mwingi, sio kama miaka ya 60 na miaka ya 80, ndivyo inavyohitaji uteuzi uwekwe kwenye vyombo vya kusaidia isije mtu akachukulia nafasi kwamba rais hawezi kujua kila kitu, akamsogezea kitu rais, akapitisha kitu ambacho kitakwamisha maamuzi. Na ndio maana utakuta maendeleo yanahitaji maamuzi, lakini maamuzi ya watu aina mbili: maamuzi ya vyombo vya uwakilishi kama bunge, halmashauri, kama hiyo ya wiki ile, yani si ilikuwa kwa uchaguzi wa madiwani kule Arusha, si unatafuta madiwani na mamea ambayo ni taratibu ya kuweza kujitawala, na wakuu wa mikoa, wakuu wa polisi, wakuu wa majeshi, watendaji wa tume ya uchaguzi, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kwa hiyo madaraka ya rais, kuna wengine walikuwa wanasema jamani, hii jamii ya leo hii jamani, kiuchumi, kijamii imekuwa Waingereza wanaita complex mno, yani imekuwa ina mambo mengi mno yasiyokuwa rahisi kuyaelewa kwa haraka haraka kama zamani. Yani mambo mengi sasa hivi huwezi kuyachukulia kijuujuu sana. Unahitaji mtu mmoja tu hawezi kuyaelewa mambo yote. Kwa mfano zamani ilikuwako wizara chache, kama tulipopata uhuru walikuwako wizara kama 15 sijui. Sasa leo hii kama unakuwa na wizara sijui 30 sijui ngapi 40.
Zaidi ya 25.
Sasa mikoa ilikuwako michache, sijui ilikuwa yani sijui kati kama sio zaidi ya 5 nafikiri, kwa sababu ilikuwako sijui ya kati, alafu jimbo yalikuwa inaitwa majimbo wakati ule, jimbo la Ziwa, yani ile ambayo inaitwa leo hii Shinyanga, Simiyu, yani yote ilikuwa inaitwa Ziwa.
Kanda ya Ziwa,
Mimi ni jimbo la Ziwa tu. Mimi unanielewa bwana, okay? Yani ambapo ilikuwa sasa leo hii kuna Tabora, kuna yote hiyo ilikuwa ni
Shinyanga, Maswa, Mwanza, Kagera,
Kwa hiyo yani ninachosema ni kwamba huku kusini huku ilikuwa inaitwa kusini. Lakini sasa hivi kuna mkoa Mbeya, kuna sasa hivi watu wanazungumza juu ya Njombe, ni Mtwara, Ruvuma, unanielewa?
Geita.
Kwa hiyo yani ukisema na wilaya ndio kabisa ziko nyingi sana. Si ndio bwana? Sasa hivi sio bwana.